Naona mambo yanaendelea, tunaona paredi lingine la watoto wana Yanga. Nyinyi ni watu wa maparedi tu.
Unajua Engineer Hersi alivyoamua kuwekeza kwenye soka school, kuna watu walikuwa wanamuona kama mwenda azimu. Umeona wale vijana waliochukua kombe la chini ya miaka 13 wale. Sisi tunatengeneza timu ya miaka ijayo. Ina maana baada ya miaka 10 tayari una watu kwenye miaka kuanzia 20 na kitu na something. Nadhani ni program ambayo ni endelevu. Lengo na mazumuni kutafuta timu ya taifa ya baadaye. Lengo na mazumuni kutafuta wachezaji bora ambao watakwenda kucheza kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hilo jambo linawezekana, na Yanga Soka School ni shule ambayo imeamua kutengeneza mfumo mzuri wa wachezaji ambao wa taifa la baadaye. Nadhani baada ya kuchukua lile kombe letu la chini ya miaka 13, tutahakikisha kesho tunakwenda kufanya paredi na ratiba rasmi nadhani ishaanza kutoka kwenye peji ya klabu ya Yanga. Tutakutana Jangwani pale, tutaanza mdogo mdogo mpaka pale Muhimbili ambapo sehemu yao wanaofanyia mazoezi na ndio kituo cha soka skuli. Nadhani wale ambao walikuwa na mawazo kama paredi itapita kwenye eneo lao la Msimbazi, hatuna huo muda, ila paredi la kupita eneo lile lipo maalum limeandaliwa, ila la kesho la watoto tutakuwa sisi wenyewe wakulungwa na watoto wetu.
Hivi kulikuwa na ulazima wa kuweka paredi kwa hawa watoto wadogo tu?
Yes, lazima ucelebrate. Ni vijana ambao wawape motisha, waelewe kumbe na wao wana thamani. Wawezekani wanaangalia baba zao wameweza kupata kombe wakafanyiwa chochote kitu. Wale nani watoto ambao wanapambania ndoto zao. Lazima tuwaonyeshe upendo, tuwaonyeshe kuwa tunawajali, tunawathamini. Kwa hiyo kesho lazima tuwafanyie celebrating. Lengo na mazumuni kuwajenga kwenye akili yao ni kwamba wanapokuwa uwanjani wanahitaji kufanya focus ya kupambana. Yanga inahitaji makombe. Kwa hiyo ni moja ya malengo na ni moja ya vitu ambavyo GSM mwenyewe ameamua kufanya pongezi, ameamua kutuita eneo lile kwa ajili ya kwenda kuwasupport vijana wetu, watoto wetu. Kesho kwa pamoja tutakwenda kuwasupport kwa paredi lililokuwa limejaa bashatiti kabisa, tunaweza tuite jadida, sio tuite neno gani lilokuwa jepesi, ila kesho tutakuwa tuko tuna enjoy pamoja na vijana wetu.
Hivi hiyo project ambayo mmeanzisha hiyo watoto wadogo, hiyo soka school yao, unaamini kwamba ni project endelevu ambayo inaweza ikazalisha vipaji tofauti tofauti? Kwa sababu inaweza mkao mmeanzia sasa hivi, mwisho wa siku mkaishia njiani, watu wakawa wamewaleta watoto wao, baadaye mkawaacha, mkawadampu. Kwa sababu vitu ni vingi. Je, unaamini project itakuwa endelevu na kweli mko serious na kukuza vipaji vya watoto?
Yanga ni taasisi ya mpira. Taasisi ya mpira siku zote itaendeshwa kimpira. Ingekuwa ile taasisi ya siasa, labda tungeongeza kuwaza vitu kama hivyo. Nadhani Yanga Soka School inahusiana na nini? Ni masuala ya mpira huo huo. Kwa haiwezi kufa. Ni mchakato uendelevu, una program zake maalum, uko chini ya Engineer Hersi pamoja na viongozi wa Yanga. Maana yake wanajua nini wanachokifanya. Kuna walimu wazuri ambao wametengenezwa pale. Wazazi ni washauri. Una kijana wako ana kipaji, karibu Soka School, mlete kijana wako aje kutimiza ndoto zake za kwenda kucheza kwenye mataifa mbalimbali, tuweze kujenga watoto wa taifa la kesho. Lengo na mazumuni la kwanza ni kwa ajili ya klabu yetu ya Yanga, la pili kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Nyingine pia kesho na kesho kutwa huwezi jua ya Mungu mengi. Labda leo namkuta huko Soka School, kesho kutwa huyo ana zake Spain, Real Madrid.
Kwa hiyo mna ndoto kwa watoto kuwatoa hadi Spain huko Real Madrid.
Yeah. Moja ya malengo hayo yaliokuwepo. Hakuna mtu ambaye anatengeneza kitu bila kuwa na manufaa. Unapata mtoto mdogo, unaanza kumlea kwenye uchanga, anakuwa, unamsomesha, baada ya hapo akishakuwa sawa, akijitegemea mwenyewe, mzazi unapumzika na unasubiria matunda. Kwa hiyo na sisi tunatengeneza vipaji ambavyo kesho na kesho kutwa vije vitugee matunda kama vinavyokuwa kwenye ukuaji wa watoto wengine kibinadamu.
Turudi kwenye usajili sasa. Usajili unaendelea mpaka sasa hivi. Mmetambulisha kocha, habari imeisha. Kuna tetesi ya Gilimugisha, mtoto mdogo ambaye inaonekana wana Yanga kama mnashindwa mtamkosa huyu mchezaji kwa sababu competition yake ya kumpata sio kitoto. Na naona kabisa hiyo hela ambayo mmeiweka mezani kama ndogo hivi. Kuna vigogo ambao wanataka kuweka mpunga zaidi.
Jean Claude Gilimugisha ni mchezaji mzuri na ni mmoja kati ya wachezaji ambao timu nyingi Afrika zina ndoto za kummiliki. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Usajili wa klabu ya Yanga umeshakamilika tokea dirisha dogo.
Hapo sasa.
Usajili wa klabu ya Yanga kuanzia kocha, benchi la ufundi na wachezaji husika Umeshakamilika, bado kutambulishwa. Hizo zona mtandaoni ni drama ambazo hazina mbele wala nyuma, kwa sababu kila mtu anaongea lake. Na sisi kama Yanga msimu huu tumechagua kuja kijemo. Kijemo manake kimya kimya. Ukitaka kumkimbiza mwizi ukimpigia kelele unaweza ukaamsha mambo mengi sana. Unapomkimbiza mwizi wako kimya kimya, mwenyewe anaweza akakimbia, akifika kando na kaka nimeshindwa, chukua mali yako hii. Kuna sisi sasa hivi staili yetu kwenye usajili itakuwa ndo hii. Nadhani mpaka msimu unatamatika, dirisha dogo linakwenda linafungwa, tutakuwa tumeshakamilisha kila aina ya engo. Tuache maneno, tucheze mpira. Mchezaji huyu kama kweli Yanga msuli wake mkubwa Jini Cloud, mimi nina imani 100% yule kijana anakuja kucheza Jangwani.
Sasa watu wanasema kwamba safari hii mnafanya vitu kimya kimya kwa sababu mnaogopa kubugi. Mwana mwaka jana bwana utambulisho, mara mnacheza cricket, mara sijui mnacheza chess, mambo yalikuwa mengi. Kwa watu wanasema mnahofia, sije mambo yakabuma, audi aibu mkaona nyinyi wana Yanga. Kwa hiyo mnafanya kimya kimya ili baadaye sije mkadhalilika. Ni kweli kaka?
Staili ya kimya kimya kama unaikumbuka, tulienda na staili ya kimya kimya bila kuongea dhidi ya Simba Sports. Jezi niloivaa Simba akafa kama ngapi? 2-0. Unapokuwa kimya, unajua kuna baadhi ya mambo yako mengi yanakuwa yanaenda vizuri. Sasa hivi unapokaa, kila mtu anaanza kutafakari Yanga kitakuwa na kikosi gani. Timu yangu mimi ni timu kongwe, ni timu ambayo inakwenda kuundwa timu mpya kwa wachezaji ambao tuliokuwa nao. Ni timu mpya na wachezaji wa zamani. Timu tunayo, ila maboresho yake ni makubwa. Nadhani wengi ambao wanaozungumza mengi, sisi kama watu wa Yanga hatuna kelele kelele. Safari hii tumechagua vitendo kuliko maneno. Masuala ya makelele tunamwachia Doto Magari, tunamwachia Mwijaku, tunamwachia Ahmed Ally. Hao ndio mabingwa wa kuimba taarabu, mabingwa wa kupiga kelele mbele ya hadhara, lengo na mazumuni ili mambo yao yapate kwenda kwenye mfumo mzuri. Lakini sisi kama wana Yanga, uongozi tumeuelewa, tumemuelewa Engineer Hersi mfumo wake ni upi, ila kimya kingi kina mshindo mzito.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu Gilimugisha jambo lilishaisha muda?
No comment, ni green and yellow.
I see. Aya, kuna katoto kangine hapa sasa tunasikia kwa Al Hilal. Kwani Al Hilal nyinyi mnaona kama kwani wamewapa nini? Maana naona kama mnaenda kubomoa kile kikosi. Nasikia kuna winga nyingine kwa mtoto chipukizi kachukua MVP ya ambaye anachipukia mtoto mdogo kwenye ligi ya Rwanda. Nasikia naye tayari kwa mnaanza kummendea mendea. Kwa nini msiangalie timu zingine? Mbona timu ziko nyingi kaka?
Unajua hichi kipindi hiki ni sawasawa na mwanamke aloachika kwenye ndoa yake. Watu washajua kabisa yule mwanamke yuko single.
Ni sawa sawa na?
Kisi kipindi ni sawasawa na mwanamke aloachika kwenye ndoa au mwanamke ambaye yuko single. Anapopita barabarani kila mmoja ataanza kumtolea macho na kila mtu ataanza kuhusishwa naye. Sisi Yanga tumechagua kukaa kimya, malengo yetu ni mazuri sana. Unapotaka kwenda kumposa mwanamke mzuri, acha kumnadi, acha kumtangazia kila mtu, mimi nataka niende pale nikafanye 1 2 3. Ujue kabisa hata kimantiki ya kupanga malengo yako ya kimaisha baina yako na yule mwanamke, mengi yanakuwa hayaendi. Maana yangu ni nini? Sasa hivi sio kila anayehusishwa na Yanga anatakiwa aje Yanga. Wana Yanga wamekaa standby, wanajiunga na application ya Yanga, wanajiunga na blog na page mbalimbali za Yanga. Pale ndio tunakwenda kupata mbivu na mbichi. Kama page ya Yanga ilivyomtambulisha kocha wetu mpya Afsa Kipala, nadhani kwenye 1 na 2 tujiandae vile vile kwenye mfumo wa kimya kimya, tutakwenda kupata kitu kizuri sana kuelekea msimu ujao. Sasa hilo uchagua uongozi wangu wa Yanga ni upongeze. Ali Shabani Kamwe, pongezi kwako, ni staili nzuri. Nadhani tuko tayari kwa yeyote atakayetambulishwa, tuko tayari kwa yeyote atakayetoka kwenye timu yetu. Lengo na mazumuni, malengo ya msimu wa 2027 yapate kutimia. No doubt about that.
Bwana mmepigwa kikumbo na wanasimba wenzenu, mtoto mmoja kutoka Stellenbosch hapo. Nasikia mmepigwa kikumbo, wanasimba wamepita wametoka naye shua na wana Yanga inaonekana kocha wenu Mangloba, sijui Mangloba alikuwa ipo kwenye asilimia kubwa kumchukua. Mmefeli wapi kaka?
Kaka, hizo tetesi. Yanga inamhitaji mchezaji yoyote Afrika hii. Simba hawezi kubatwa na sisi kwa ajili ya mchezaji. Tukifuatilia historia nyingi sana, Mbuyu Twite alikuwa yuko za Rwanda tu hapo, ametoka Aden Rage mpaka pale Rwanda na jezi kamvalisha ya Simba, lakini tumeweza kumchukua wapi? Pale airport. Maana yake ubabe ule sisi kwetu ni endelevu. Yanga ina pesa blaza, tajiri yetu sisi Mwarabu, sisi hatuna tajiri ambaye muuza mbaazi.
Ambaye muongo muongo. Tuna tajiri ambaye mkweli, anaweza kuinvest billion of money ya ukweli. Hela ya Yanga inatoka na mtu kwenye maamuzi yake, sio hela ya familia mpaka toka kae vikao. Sisi tunaelewana vizuri.
Kwamba upande wa pili wanakaa vikao ndo hela inatoka.
Kuna tajiri pesa haitoki mpaka tu akae vikao. Kila msimu kazi yao kumsajili Faisali tu. Faisali anakuja huku, Faisali anakuja huku. Mkitaka mumchukue Feitoto, mtuletee sisi bilioni 1 tumeweka katika hiyo kipengele kule kwa Azam. Kama kweli bosi wao ana pesa, waingie sokoni washindane misuli na watu kama hawa. Yanga ndo klabu ya kwanza kumleta mchezaji ndani ya ligi ya Tanzania hapa kwa kumnunua kwa takribani milioni 800 Stephane Aziz Ki 2022, miaka 4 iliyopita. Na kila mmoja alikuwa anasema Aziz Ki hawezi kuja Yanga, Aziz Ki sijui topu nini. Yanga sehemu ngumu ndio sehemu sisi tunaingia sisi. Engineer Hersi ni jeuri. Engineer Hersi ni mtu ambaye anapenda sana watu ambao wasomwamini. Na uzuri wa rais wetu, ukimkataa ndo anakufanyia surprise.
Kwamba ukimkataa
Ukimkataa Engineer Hersi ndo anakufanyia surprise. Kuna surprise kubwa itakwenda kutokea, watu hawatakaa waamini. Kwanza kuna mchezaji alikuwa anatangaza katika Tanzania hii hapa, oh, kasainishwa mkataba na Muhindi. Kumbe bwana mpaka leo chuma hajawekewa, akamalizia tu msimu.
sasa hapo hapo sasa. Twende vizuri kwanza. Twende taratibu. Hapa twende taratibu. Mchezaji upi huyo?
Eli, sijui ndo jina lake anaanzia na Eli, sielewi. Lakini bingwa mpaka sasa hivi yuko zake DRC Congo. Kila akipigiwa simu, bwana kuna 1 2 3, akamwambia a ekeni kwanza ule mzigo.
Kwamba wanadaiwa.
Tumepeana, yes, tumewekeana muda kadhaa mpaka muda huu sijaingizwa chochote. Na inasemekana muuza mbaazi kakasirika kwa sababu apewi priority kubwa kuliko. Sasa hivi inaonekana kwenye ile klabu anathaminiwa sana yule muuza jezi kuliko yeye.
Muuza jezi ndo kwamba ndo anapewa paa kubwa.
Muuza jezi ndo habari ya mjini. Muuza jezi ndo kila kitu sasa hivi. Kawaletea wanatamba, kawaletea mabasi used yale. Wachezaji wao wameenda wamegoma magari used ambayo yalikuwa yanapatikana kwa Satambu tu hapo.
Lakini wana Yanga mbona mfanyi hivyo? Yaani kama hizo kama ni used basi tena ya kwenu nyinyi used tuone.
Sisi klabu yetu hatuhitaji hasara. Klabu inapokwenda Arusha inapanda ndege, inapokwenda labda Dodoma inapanda ndege. Mechi za ndani hapa za kawaida basi tunalo lile pale, tupate hasara za nini? Zipo special haya, basi mabasi tunayo mawili. Hii ligi sio ligi ya kupambaniana magari kuonyeshana uwezo wa mabasi. Kama kweli ligi ya kuonyeshana mabasi, namba 1 anakuwa Azam FC. Ndio tajiri pekee mwenye iliza ya kweli iliyokuja hapa ikiwa na 0 kilomita, sio ya used aliyokuja juzi ambao wanapandishwa kwenda yamepandishwa Jangwani pale ananuka mavi kila muda, kinyesi kitupu. Hilo mlielewe. Kwa hiyo bosi wao kakasirika. Yule bwana Eli Mpanzu mpaka muda huu pesa yake haijaingizwa. Kwa hiyo yule sisi ni kijana wetu, tushamwambia tulia.
Sema kweli.
Wewe shida yako si uje kucheza kwenye klabu ya Yanga, si una ndoto ya kuchukua makombe? What out about that? Utakuja kuvaa kijani na njano, muda wako ukifika utakuja. Wakongomani wengi ndoto yao ni kucheza Jangwani. Hakuna mkongomani ana ndoto kwenda kucheza Simba Sports Club. Ni wachache ambao waliokengeuka, wehu na wenda azimu ndio wao, ukishapata ukichaa unakwenda kule. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wameenda katika mfumo ule kule, baada ya kutoka katika mfumo wa Yanga huwezi kuona tena katika mchakato wetu. Nadhani kila mmoja apambane na hali yake. Kikubwa kilichokuwepo hapa msimu huu ukianza, tutakwenda kuelezana. Nadhani Agasti 12 tutakwenda kujua Simba ana timu au Yanga ana timu. Sisi ndio majiant wa miaka yote, tutaendelea sana kutamba kwenye ardhi hii.
Kwamba hapo naomba kwanza nikurudishe kidogo nyuma. Kwamba Elie Mpanzu anaitamani Yanga kindakindaki, yani Elie Mpanzu na Yanga ni damu damu.
Sio Elie Mpanzu, wachezaji wa Simba wote wanaitamani Yanga Afrika. Ndoto zao nyingi zinakweza kuzani kwa mfumo mchache tu. Mtu yote anataka medali, anataka kombe, ndoto ili iweze kutimia lazima ucheze Yanga Afrika. Na ukiangalia amekuja Clatous Chota Chama kavaa medali, Mkude kavaa medali, Mwenda kavaa medali, na kijana yetu vile vile Mohamed Hussein Shabalala huyu hapa huyu anatamba tena. Juzi alikuwa we DJ. Sisi ni watu ambao tuna upendo. Sisi ndio timu pekee, hata mshabiki kama kwake ashamshinda tunamkaribisha sasa hivi. Ila muda huu mnaohama Simba kuja Yanga, tunakuja kuwachakata vizuri. Wengi wenu mnakuja huku mna mipango yenu.
Kuna mashabiki kadhaa kadhaa hapa walihama Simba kuja Yanga huku kwa mipango yao kufuata wanawake. Sasa tushawastukieni. Kama unataka mahusiano na mshabiki wa Yanga, dili naye huko huko. Kama una matatizo yako na njaa zako, maliza huko huko. Mamluki sasa hivi kwenye klabu yetu hatumtaki.
Afu mbona wachezaji wenu wanacheza sana ndondo? Hivi mnaliruhusu nyinyi kama ma-influencer kuruhusu wachezaji? Maana tunaona tu msimu ukianza sije mkakimbiana, Simba wametulia, watu wanaenda vizuri vacation zao, wanaenda sehemu za kutulia. Nyinyi mnakesha kucheza mandondo. Wachezaji wenyewe ni pancha zile tunaziona pale. Msimu unaanza siku mbili wameumia kaka. Kwa nini msiweke nguvu wachezaji wakapumzika? Hizi ndondo zitawaua, mtakuja kulalamika hapa baadaye.
Mimi binafsi kuhusu mapumziko ya wachezaji, unajua uongozi wa juu, benchi la ufundi pamoja na wao wenyewe. Kwenye hili naomba nilikalie kimya kwa sababu wenyewe wanaelewa. Washiriki mabonanza yao, ila ikija ikitokea Agasti 12 mtu anasema kachoka, mtu hajapumzika, pale sasa utawajua mashabiki wana akili kiasi gani. Sasa hivi mimi siingilii chochote, siongei chochote. Nilizungumza jana wachezaji wapumzike, na naendelea tena kuongea tena, tunaomba mpumzike. Muda mliopewa mpumzike majumbani kwenu, mlikawe milioni na mmepewa kila mtu anaondoka kwenye klabu kapewa program maalum. Zingatieni program za walimu mlizopewa, achaneni na mambo ya kuhangaika hangaika. Msimu ukianza tutajua nani alikuwa wapi, nani alikuwa wapi. Ila kwenye bata tu na line naitoa. Tukimkuta mchezaji yote wa Yanga ba tunakula naye gambe, tunakutia mangumi.
Naomba ukazie kwamba
Sasa safari hii sasa hivi sisi mashabiki tupo mapumziko kwenye kushabikia mipira. Hawa wamepewa programu maalum waweze kulikava kwa ajili ya msimu mpya. Tukimkuta mchezaji wa Yanga ba, na tunajua una mkataba wetu, na baada ya hapo unakwenda tena kwenye pre-season yetu, unalewa, tunakutwanga.
kwa nini mtu kwani sasa ana haki ya kwenda kupumzika lakini na familia?
No comment. Mimi nimemalizia hapo.
Haya sasa, wana Simba wenzenu wanaenda kuzindua jezi. Washaanza promo zao Kilimanjaro, sijui nasikia Arusha. Wanaanga hii jezi zenu bwana, inasemekana mnazindua kiroko sana. Simba wana invest a lot of money kwenye uzinduzi wao wa jezi. Hamulioni hili kama kwa nini msiinvest, mnaweza mkapata makampuni na nyinyi mkapata chochote kitu? Kwa sababu Simba tayari wako Arusha, nyinyi wana Yanga mko na plani gani kwenye uzinduzi wa jezi?
Klabu pekee yenye wadhamini wengi Tanzania bara ni Yanga Afrika.
Klabu pekee?
Yenye wadhamini wengi, tuna mikataba na makampuni mengi ni Yanga Afrika. Unavyosema kwamba Simba wamewekeza pesa nyingi kwenye jezi, alowekeza Simba akawekeza Jayrutty, hilo la kwanza. Alafu mzabuni atabaki kuwa mzabuni na klabu itabaki kuwa klabu. Klabu ishapewa pesa zao. Kwa hiyo sisi masuala ya jezi kuinvest kufanyaje, sisi sio kazi yetu. Mzabuni ambaye anahusika na jezi ni GSM, yeye na kampuni yake ya inaitwa GSM Company. Hao ndo wanajua nini kinachoendelea, hao ndo wanajua mipango iko vipi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama mashabiki na wanachama tupo kwa ajili ya kusubiri muda na wakati, kipyenga kilie, tuende tukanunue jezi original ya mzabuni wetu. Hatuwezi sisi kukubali kwenda kununua jezi vichochoroni. Jezi ya Yanga tutakwenda kununua kwenye duka la Yanga halisia. Sisi mpango wa kuanza kwenda kwenye heka heka sio na msingi, hatuna muda huo. Nadhani kilichokuwepo sasa hivi, nimeona leo Ali Shabani Kamwe ameweza kuposti, tuna mpango wa kwenda kuifanya au kuuzinduzi wa Yanga Day, tunakwenda zetu Katoro kwa matajiri. Hata huo muda wa kwenda Arusha kwa hao matapeli, sisi hatuna muda huo.
Kwamba wanayanga mnaenda Katoro huko huko.
Tunakwenda kwa matajiri Katoro, kanda ya Ziwa ndo kuna matajiri sasa hivi. Uwezo tajiri uweze kumkuta Moshi wala Arusha. Huko kuna wajanja wajanja tu kina Kevo.
Mnaamini kwamba jezi zenu zitakuwa bora kiasi hicho? Matajiri wataki vitu vibovu.
Jezi haichezi mpira, hilo tuelewane kabisa.
Chief, subiria chief. Ila jezi inafanya timu ionekane na mauzo ya jezi ndio yanaongeza income kwenye taasisi yenu. Hasa kwa nini jezi sio kipaumbele chenu cha kupata hela?
Anyway, naomba nikwambie kitu kimoja. Ndani ya misimu yote minne mpaka watano, Yanga ushawahi kuona imefeli kwenye jezi?
Msimu wa mwaka jana
Hapana.
mlipigwa gepu
Mwaka jana sisi hatujapigwa gap, no way.
na mnunui jezi wana Yanga.
Jezi. Anayekwambia wana Yanga tunui jezi, huyo mnafiki mkubwa. Hakuna mtu ambaye mtoko mpya unatoka hataki kuvaa. Mimi mwenyewe kitoka jezi mpya lazima niivae, niweze kung'ara kwa mwanamke wangu anione nimependeza, watu wanione kweli Chief Kizenga ameng'ara leo. Mpige jezi yako kali, Jinzi yako mpya, una laba kali fresh, ukienda zako saluni ukinyoa vizuri, ukija mbele una mtoko ambao ulikuwa umekamilika. Hakuna mtu ambaye anapenda kushinda shinda na majezi ya zamani. Tunamalizia jezi zetu tofauti tofauti, ila tunasubiri mtoko mpya, na mtoko mpya ukitoka, na kuna zana zimetoka sasa hivi. Tena nyie watu mkome kweli kweli. Kuna watu huko kwenye komenti zenu mnatuambia sisi influencer wa Yanga tunapewa jezi bure, tunanunua kwa hela sisi. Hatujawahi hata siku moja klabu yetu kutugea kitu chochote bure. Tunatoa pesa zetu kununua jezi, tunatoa pesa zetu kwenda viwanjani, tunatoa pesa zetu kununua kila kitu.